Unaambiwa Fahyma bwana anahangaika kwa udi na uvumba kuroga, kuvunja nazi na kila kitu ili kuhakikisha Rayvanny achomoki katika mikono yake, na hii ni baada ya kutengana na Rayvanny kwa kipindi cha takriban muda sasa umepita, na Rayvanny kwenda kwa Paula. Na siku ya Valentine Paula amemposti Rayvanny akamwandikia maneno mazuri, ameposti wakiwa wote. So bado tukuna mkanganyiko hapa tuelewi, kwa sababu Rayvanny mwenyewe hakumposti Paula. Sasa Paula anaposti, pengine anataka tu kutuaminisha kwamba bado yuko naye, lakini ukweli ni kwamba hayuko naye ama ni aje, sisi hatujui. Lakini kitu kingine ni kwamba Rayvanny amefuta kila kitu katika picha yake kinachomhusu Paula. Vimebaki vitu vya zamani, tena ni vichache kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi hakuna chochote kinachomhusu Paula pale. Wengi wanasema kwamba huenda ilikuwa ni kiki na nini, lakini mwisho wa siku picha litabaki kuwa vile vile, bado hatujampata Sterling. Sasa Fahyvanny hapa ameamua kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, then Esma akaja ka comment na kuandika vunja nazi mdogo wangu, mtu wa Tanga unakwama wapi wewe? So kufuatia utani huu unaonyesha kabisa kwamba watu wanajuana, wanaelewana na wanajua ni nini ambacho anakizungumza. Fahyvanny alichokijibu amemmention pale na kuandika napambana ndugu yangu. Kwa hivyo amemuunga mkono katika swala zima la kuamua kuroga ili aweze kuhakikisha anaipata ndoa ambayo ilimponyoka mkononi. Yani unajua sasa hivi Fahyma nasikia alikuwa anahangaika kwa ajili ya kuweza kupata mtoto mwingine, amehangaika sana kwa wataalamu wa kina mama ili aweze kuzaa mtoto mwingine, lakini imekuwa ni bahati mbaya amekosa mtoto wa pili, na ambavyo alikuwa anataka ni kuhakikisha anamkamata Rayvanny kwa kuzaa naye. Alidhani maybe akizaa naye Rayvanny anaweza kaja akatulia na yeye, kitu ambacho kimeshindikana pia. Sasa tujui, kwa sababu inasemekana pia Fahyvanny kutoka kuwa main chick mpaka sasa hivi amekuwa side chick, yani ni mchepuko. Sasa hatuelewi which is which, kwa sababu anajaribu kuitafuta mimba kwa aliyekuwa boyfriend wake ambaye sasa hivi ni ex wake, na sasa hivi Fahyma amefanywa kuwa mchepuko kwa sababu main chick ni Paula. Kwa hivyo anahangaika maskini ya Mungu. Kwa kukukumbusha tu kipindi cha nyuma kidogo hapo nimekuletea sababu za Rayvanny kumwacha Fahyma. Inasemekana kwamba uongo wa Fahyma ndio uliomfanya Rayvanny kuweza kumtema, na alimtema mazima kwa hasira kwa sababu Fahyvanny aliweza kudanganya kwamba yeye anaishi Bahari Beach ambako ndipo wanapoishi wazazi wake, na Rayvanny akaenda akatoa posa pale. Kumbe bwana pale ni kwa mjomba wake tu. Nafikiri watu wengi wanaoishi Bahari Beach watakuwa wanafahamu pale kwenye ile nyumba ya ghorofa ambapo anaishi pamoja na mke wake ambaye mkewe ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu wa Feza Boys. Sasa sijajua kama anaendelea na ualimu ama ameshaacha, lakini Rayvanny ndio alikwenda kutoa posa pale, na ni nyumba nzuri, nyumba kubwa. Yaani ukifika pale unaweza ukahisi labda uko maeneo tofauti, unajua. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani Fahyma amepuyanga kwa upande huo, Rayvanny akaona mimi sitaki mwanamke wa namna hii. Kama leo ameweza kunidanganya kwa hili, basi huyu anaweza kaja kunidanganya kwa mengi tu. So Rayvanny akaona Fahyvanny hafai, akaamua kumtema na kwenda kwa mtoto mbicho 2000 mule mule Paula, na yeye pia mwisho wa siku hatuelewi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu tunaona kabisa dalili zote za Paula kuachwa, lakini Paula anang'ang'ania mahusiano haya yasiyokuwa yameisha. Sasa labda anajaribu kutu prove wrong, lakini hatuoni dalili zozote za kuwa hai kwa mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny. Lakini pia tunaona Fahyma anahangaika sana kuhakikisha anataka kumrudisha Rayvanny katika himaya yake. Sasa je, Paula atafanikiwa? Huu mchezo hauhitaji hasira wewe. Tunaendelea kuangalia ni nani atakuwa steering wa huu mchezo. Basi kama ni Paula ama ni Fahyma, yote heri, kwa sababu wote bado watoto wadogo, japokuwa mmoja tayari ameshajua leba, lakini mwingine ndio hivyo wanapambana na shule, japo shule inamkataa, lakini yeye anang'ang'ana nayo. Maneno ya waja hayo. Mimi sina la ziada, endelea kufuatana na mimi kwa kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment channel yetu ili wa kwanza kabisa kujipatia exclusives zetu zote. Till next time, bye bye.